Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni pamoja na taarifa iliyotolewa na intelijensia ya nje ya Urusi kwamba mpango wa NATO ni kuzuia mgogoro unaoendelea huko nchini Ukraine, lakini pia kuikalia Ukraine kwa kisingizio cha kulinda amani. NATO inazidi kusonga mbele kuelekea hitaji la kusimamisha vita huko Ukraine, na lengo lao ni kurejesha uwezo wa jeshi la Ukraine katika jaribio la kulipiza kisasi, na hii ni kwa mujibu wa huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi SVR ambayo imetoa taarifa yake siku ya leo Ijumaa ya Novemba 29. Kulingana na taarifa zilizotolewa na huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR, kwa kuzingatia ukosefu wa matarajio ya kushindwa katika vita na Urusi kwenye uwanja huo wa kivita, NATO imezidi kuelekeza hitaji la kusimamisha mzozo huo nchini Ukraine. Nchi za magharibi zinaona hatua muhimu kwa sasa ni kuungana na Marekani wakati wa utawala wa Donald Trump ili tu kusimamisha vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Lakini baada ya kusimamishwa kwa vita, mpango madhubuti ni NATO kuingiza majeshi yake kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kijeshi kwa askari waliosalia na kuwahamasisha vijana kwa wingi nchini humo kwa ajili tu ya kupata mafunzo na kuhakikisha wanajipanga upya kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi. Hata hivyo, vikosi vya Ukraine vinatajwa kwamba vitaandaliwa na NATO na tayari vimeanzisha vituo vya mafunzo nchini humo ambapo vinapanga kutoa mafunzo kwa angalau wanajeshi milioni 1 wa Kiukraine waliohamishwa. Shirika hilo la kijasusi la mambo ya kigeni lilisema katika taarifa yake. NATO inafanya kazi kikamilifu na makampuni ya kijeshi na viwanda vya magharibi, Rheinmetall ya Ujerumani ikidai uwekezaji kutoka kwao pamoja na kutuma wataalamu wa vifaa nchini Ukraine, SVR ilisema. NATO pia inatarajiwa kuangazia urejeshaji wa kambi ya kijeshi na viwanda vya Ukraine wakati wa usitishaji wa mapigano, taarifa hiyo iliongeza. SVR pia ilitaja kuwa nchi za magharibi zitapeleka vikosi vya kulinda amani karibu wanajeshi 100,000 kurejesha uwezo wa mapigano wa Ukraine. Ili kutatua kazi hizi, magharibi italazimika kuikalia Ukraine. Kwa kawaida hii itafanywa chini ya kivuli cha kupeleka kikosi cha kulinda amani nchini humo. Jumla ya wale wanaojiita walinzi wa amani 100,000 wamepangwa kuanzishwa ndani ya Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Kulingana na data ya SVR, maeneo yaliyopendekezwa kugawanywa kati ya mamlaka zitakazokalia yamefafanuliwa kama ifuatavyo. Pwani ya Bahari Nyeusi itatolewa kwa walinda amani wa Kiromania, lakini mikoa ya magharibi ya Ukraine itadhibitiwa na Poland, kati na mashariki. Sehemu za nchi zitakabidhiwa kwa Ujerumani na mikoa ya kaskazini pamoja na mji mkuu itapewa Uingereza. Hata hivyo, nchi za magharibi zimeongeza msaada wao wa kijeshi na kifedha kwa Kiev tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine mnamo 2022. Urusi imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba usambazaji wa silaha kwa Ukraine unazuia utatuzi wa mzozo na kuhusisha moja kwa moja nchi za NATO katika mzozo huo. Lakini pia Urusi imesema kwamba endapo vita hivi vitakamilika kama ambavyo rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump alivyopanga, mipango maalum itawekwa kwa ajili ya kuhakikisha NATO hawaingizi majeshi yao katika taifa hilo. Na hii itakuwa miongoni mwa yale ambayo Bwana Vladimir Putin atayaeleza katika mkutano ambao pengine utakuja kuhusisha wataalamu wa kutatua migogoro ambao Bwana Donald Trump atawateua, ambapo pia Urusi itakuwa na watu wake. Lakini moja kati ya sharti ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin hata katika mikutano iliyopita ni juu ya Ukraine kukaliwa na NATO. Hata hivyo, alionya mapema miaka mingi iliyopita kwamba hataruhusu Ukraine kuwa katika sehemu ya NATO kwa sababu NATO imekuwa ikihatarisha usalama wake katika maeneo ya karibu na mipaka yake. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.